Chooni. Sisi Wakongo tunasema anaingia wapi? Uwese. Sasa mule akajisaidia. Akaangalia hakuna zile mavitambaa vya kujipanguza. Akasimama mle akasema nifanyeje? Wakati anasema nifanyeje, akiona dirishani kuna wanaleta ile nani. Bakatisha kutundu ile ya tunaona matundu ya wese. Akaona tundu ya wese kunatokea kitu. Akasema kama Mungu ananiona humu na Mungu. Amen. Akasema, maana Mungu ameona namna ninawaza hapa. Mpaka huku niko kwenye kujisaidia chooni. Mungu ananiona namna nakaa kwenye choo. Mungu anakuona hata unakaa kwenye. Ni hatari. Mpaka ukisoma ile kitabu kuna wakati unalia, kuna wakati unajazwa. Ni hatari. Sasa alipotoka ule mtu akamuuliza, ulijuaje kuniletea? Akamwambia Mama Maria aliniita. Mariamu alisema muite msaidizi mmoja ndio. Akamwambia kuna mtu iko mlango wa choo, chooni moja ya zilikuwa nyingi ya fulani. Wende mule ubebe hizi nani upitishe pale. Anakosa kitu cha kumsaidia. Akasema Mama Mariamu kumbe alikuwa ananiona niko huku. Mungu anakuona. Ndio maana usifanyake dhambi, unasema nafanya tu dhambi, tuko wawili tu hapa, mchungaji au Mungu anaona. Ni hapa ndaloga, hakuna maana ataona kisi niko naloga. Yeye Mungu uko anakuona. Anakuachaka tu uloge tena anakupa na nguvu za kuloga kurudi. Si ni hatari ya Mungu. Tena anakupa na nguvu ya kwamba utaweka sumu, anakupa na mikono kazi weke sumu. Mungu atuhurumie. Mungu ni mkuu. Ndio maana neno nasema anasimama katikati ya kusanyiko la Mungu, ana katika kusanyiko la watu wake. Ndio maana tunapoangalia yeye nani akamsema vizuri, tunapoangalia Petro. Tusome tuende kwanza kwa Wagalatia. Paulo yeye akamsema vizuri. Tunasoma Wagalatia, tunasoma 1 mstari wa 15, tunaruka mstari wake wa 22, 22. Tunasoma
Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia 1:15 tunaruka kwa 22.
1:15, tuna 20 mpaka 24. Inasemaje?
Asante. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu.
Lakini Mungu tangia ningali tumboni, Mungu akanitenga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikia hiki kitu kisikie. Kama unaona leo watu mtoto unazaliwa, unaanza imba imba, unaanza cheza cheza. Mungu alikutenga ungali mdogo. Mungu alikukamata akakwambia nenda mtumbo ya mama yako. Ukitoka utakuwa unaimba, wewe katoto unasikia? Ndio, kakaingia mle ndani. Sijui kama mnanielewa. Katoto kanakomana kanasubiri, mnizae mbio nianze kuimba, mnizae mbio nianze. Wao hujui. Amen.
Amina.
Sasa kana unapozaliwa kanakuwa nasema niko male mbio nianze kufanya kazi, niko male mbio. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ule mtoto atakuja kuvamiwa na mapepo, Mungu hataacha, kwa sababu alimtenga nani mtoto.
Kabisa.
Kama atakuja kuoa wanawake wangapi? Wawili, Mungu ataenda kupita tu mpaka wale wanawake waachike, afanye ile kazi Mungu alimwita. Sijui kama naeleweka.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kama Mungu alikuchagua ungali mtoto mdogo, hata ulewe, hata uzini, hata uwe mwizi, hata uwe muuaji, mbingu zinakuangalia tu. Kwenye nilikuwaitia dunia unasikia. Tuko na wewe sambamba. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tuko na wewe mpaka kitaeleweka na kurudisha tu. Yuke nini nilikuletea duniani, si yakitimiza. Ndio maana unakutaka ukiona mtu mlevi sana, ukiona mtu wa kuoa wanawake wengi, ukiona kahawa, mwanamke kahawa, jua huyo ni mtumishi. Shetani alimwahi. Nasema ninajua hadi hata katoto. Wewe anza kuzini na kuloga, anza. Ndio mtu anakuja kukushuhudia na kuambia hivi, mimi nilikuwa mlozi mkubwa. Mimi nilikuwa Freemason kama wasikia. Sasa Mungu akanileta, alikuletaka zamani.
Huyo mtoto atakuwa sawa. Soma, soma, soma.
Akaniita kwa neema yake.
Akamuita kwa neema.
Tunaruka kwa 22.
Ndiyo inasemaje?
Lakini sikujulikana uso wangu na kanisa ya Uyahudi.
Hiyo wakati sasa anaanza sema hivi, Mungu alinichaguaka ningali katika tumbo, lakini kwa sababu nikafanya mabaya, nikaanza ua watu, nikaanza ua Wakristo, nikaanza fanya mabaya. Lakini sasa wakati Mungu alimuita, ikabidi afichame. Alikuwa anatokea hapa kumlango, nikwambie siri. Wewe wote mnafungwa na mtoto wenu, wewe wote jela. Anakata mapanga. Wewe peke unaanza kusema hapana, ninyi mniache tu, mimi siko kwao. Sasa wakati ameokoka, anatokea mkanisa moja, watu wote mbio. Kila mtu anatafuta miguu, maana miguu anatafuta miguu ya imbu. Anakuja hapa anataka kushika leo. Kila mtu mbio. Sasa ikabidi ni hatari. Ikabidi asipite tena makanisa. Ndio ile nasema ikabidi asipite wapi? Makanisa. Watu wanamkimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Ikabidi kwanza apate wa kumsaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ukisoma kuna nafasi moja nasema hivi, wakati watu wanaanza mkimbia, ikabidi ajiungane.
Amina.
Hakuna nguvu bila watu wawili au watatu. Ikabidi aende ungana na wengine, wakina wengine na wa Barnaba, kaenda waungana nao. Sawa, yeye akitokea watu wanakimbia. Wa Barnaba anakimbia. Hapana, msimkimbie. Si ule Sauli mlikuwa anaua watu. Si ule Sauli alikuwa anaua Wakristo, amebadilika. Sasa hapana, unatudanganya tu. Uko na wewe uko sana wewe washa kukamata unaogopa tu. Unakuja kutudanganya sisi watu tukamate. Hapana, haiko ule, amebadilika. Ndio watu wanatulia sasa wamsikilize. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Juu ya mabaya yalifanya. Soma tusikie babangu. Neno la Mungu.
Tunarudi hapo. Lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Uyahudi
Ndio. Hakujulikana uso wake na makanisa za Uyahudi.
yaliyokuwa katika Kristo.
Kumabaya alifanya katika Ukristo hakujulikana.
23.
Ndio.
Ila wamesikia tu ya kwamba huyo aliyetuudhi hapo kwanza.
Ndio. Lakini walisikia tu. Lakini masikio yao yalisikia tu bila kumuona. Masikio yao yalisikia tu bila kumtambua. Masikio yao yalisikia tu bila kumuona kwa uso. Aseme ule alikuwa na uzi. Ule alikuwa na tesa. Mungu atusaidie.
Amen.
Amen. Hata wewe mkaidi waache, mbingu zitakubadilisha. Na kama itakubadilisha, moto itakufunza. Hata wewe mkaidi, Mungu atakubadilisha. Na kama ubadiliki, moto ya jehanamu. Ewa, utalia na kusaga meno. Utatamani urudi duniani. Mungu atusaidie.
Amen.
Soma, soma baba yangu.
Sasa anaihubiri imani ile aliyoiharibu zamani.
Ndio. Yeye anasema hivi, sikujulikana kwa Wayahudi, mimi ndio ule niliuzi, mimi ndiye ule niliharibu imani ya zamani. Mungu atusaidie.
Amen.
Twende.
24 ndio mwisho.
Ndio.
Wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu.
Ndio.
Amina.
Wakamtukuza Mungu kuona ule alikuwa na uzi amesimama kuhubiri ile imani. Ule mwenye alikuwa anachinja watu wasiseme Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamtukuza Mungu wakisema usifiwe Bwana, maana unastahili. Umeleta hiki kigogo, hiki kiuaji umekileta. Mungu mkunyanyua anyanyuaki mdogo. Unaweza kuwa ananyanyua mdogo? Ndio maana nakwambia kahaba atajitangulia. Mtu akisema naokoka na naokoka. Paulo alisema naokoka na kaokoka. Akasema mie ule ule niliuzi watu zamani, ndio sasa nahubiri ile ile imani, nahubiri ule ule Yesu. Tena yeye akasema hivi, kumabaya nilifanya mimi Paulo, ndahubiri, ndapambana, ndapigana mpaka kieleweke. Amen. Ndajitesa, ndajiua mpaka kieleweke. Na kweli akapambana Paulo. Kashinda hata mitume wenyewe waliishi na Yesu. Kwa sababu alijua Maana ya ile neema aliyoipata.
Wokovu ya. Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wewe unapoamini kuimba tu, kusifu tu, umetoka kwako na hasira, tena hasira humu. Kule kama una mpenzi, umeanza kupendana kwenye simu, akukuita leo na kesho mshavimbana kama vile simu. Una mtu kana huyu. Yeah. Nasikia mwingine kijana naye hapa, mimi nitakufa, utakufa ni juu ya kitoto cha kike. Acha kufa.
Tunakufaka.
Mungu aliumbaka mapasa. Wengine wapo tena wengi. Amen. Unapoona Mungu anaharibu, unapotumia mtu anakukataa, piga magoti sema asante Yesu tukuzwe, maana huyu amenitesa, nikosa umeona mbele, ndio maana.
Ndiyo. Amen. Vinanumaka mama.
Lakini unaanza leo na nataka kunywa sumu, sumu ya nini?
Vitauma mama utakufa. Oui.
Haujui kama Mungu ameondoa mzigo. Sisi tuna macho hatuoni. Haujui kendeke kunataka kitendeke mbele yako. Lakini Mungu anaepusha. Ili anajua huyu na huyu hawatapatanaka. Nilikwambiaka mbele kuna muda nisemaka kila mtu duniani ana namba yake. Ana numero yake. Kama wewe uko Vodacom, ukaenda ukaoa Airtel, hamtaelewanaka.
Amena.
Amen.
Amen. Neno nzito.
Mutakuwa mnagombana kila siku. Wewe uende uchukue, uende ununue tu nani, ununue vocha unité. Unaweka kwenye simu ya Vodacom. Unajiunga. Sio kwamba tunasema una activate. So umeactivate Vodacom. Umejiunga napigia tu wa Vodacom na Vodacom. Ukienda kuwapigia wanani, anakwambia hauna salio, hauna unité.
Hamna vocha.
Unasema mbona nime 1000 yangu imeenda? Wanakwambia una hauna unité. Sasa mbona nimejiunga hivi? Nimejiunga Vodacom. Jua Vodacom anapaswa kuoa mwenzake wa Vodacom. Baba,
Neno nzito hiyo mzee. Ah. Neno nzito.
unaamka tu unakurupuka na majasho za usingizi, naenda kutongoza, na unatongoza. Haujui kama unatongoza Vodacom wana Airtel. Naenda kutongoza, na penda kikukataa, ako kapindi kana nikataa, ndakunywa sumu. Ka Vodacom kaje kakatae, uende kuwenzako wa Airtel, ndio wapo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana siku za leo ndoa zinageuka ndoana.
Eh?
Wewe ushawahi ona mwanaume yuko anaingia, mwanaume anaingia unamuona. Unamwambia karibu mume wangu, anakuja tu. Karibu baba, anakuja tu. Hawezi kaitika ndio mpenzi. Niko karibu baba. Akikuta sahani njiani, kwa nini sahani iko hapa? Piga kipasi. Baba, si niko nakukaribisha. Niache. Ni Vodacom na Airtel havitapatana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama Airtel kwa Airtel, mtu analamka, ushaona mtu anamkaka asubuhi, mwenzake anaumwa, unakia jikuta unampigia simu, halo, mke wangu huku umeenda wapi? Mke wangu huko hoi, na wamelala chumba kimoja, kitanda kimoja, manake Vodacom na Airtel. Lakini kama Vodacom tu unaamka asubuhi,
Unaambia baba.
mpenzi, au utaita tena baba mama fulani, mpenzi, mimi naamka, ndio baba, naamkia kwa baba fulani, uko sawa?
Ndiyo. Eh.
Umeamka vizuri kabisa, niko sawa mke wangu. Lakini wewe mwanaume mzima mwenye mandevu, baba anakuja kupigia simu, hata mke wangu huko. Ni hatari. Ni hatari kweli. Ni hatari. Hiyo ndio inaitwa ndoano. Mungu atusamehe sana. Inaitwa ndoano. Lakini kama watu wana furaha ya wokovu, furaha ya kumsifu Mungu, mtajuliana hali. Mwanamke ataamka asubuhi, baba, mimi nataka kupigia kachai. Tutasema. Lakini tutasema.
Yake asifanyeje?